Siasa zinaendelea kufika kileleni huku wanasiasa wakijiandaa kujitosa kwenye kinyang'anyiro kuwania nyadhifa mbalimbali. Na katika sehemu ya Pwani basi viongozi wamevalia njuga harakati za kupigania ubabe wa eneo hilo, na ndio labda sababu kubwa ya Najib Balala kuonekana akitoa kafara katika kudhihirisha ubabe wake. Je, eneo la Pwani lina kiongozi anayeweza kushawishi upigaji kura kuegemea upande mmoja?
Huku ikisalia kipindi kisichozidi miezi miwili kabla ya uchaguzi mkuu kufanywa humu nchini, na maswali mengi yanazidi kuulizwa hususan kuhusu siasa za Pwani na ni nani haswa atakayeweza kukusanya kura nyingi za Pwani na kuziweka kwenye debe moja, ikikumbukwa kuwa mkoa wa Pwani ni mojawapo ya maeneo yenye kutarajiwa kuwa na kura ya maamuzi ya ushindi maarufu swing vote. Ni kinyang'anyiro kinachoonekana kuwa kati ya farasi wawili, Jubilee na CORD. Uwanjani kule Pwani inaonekana kuwa wanaowakilisha sura ya Pwani wamezitoa mbawa zao vilivyo,
Mkipata governor kama Babangida ndio atawafaa. To university. Babangida ankwenda Jomo Kenyatta University of Technology akapata master degree ya political science. Waje wapambane na sisi.
ikiwa ni kipindi kinachotarajiwa kuwa na ushindani mkubwa na wanasiasa kutumia kila mbinu kujiuza kwa umma. Najib Balala alikuwa hapa na kafara ya kusafisha barabara ya azma yake, damu ya mbuzi hawa ikimwagwa hadharani.
Tumemleta huyu mbuzi tuchinje hapa, tuteremshe damu hapa.
Japo kwa macho ya wengi kafara hii huenda ikamaanisha mambo tofauti, mbunge huyu wa Mvita anatumai kuwa ishara ya damu kumwagika hapa itatoa ukakamavu wa kuwa yeye ndiye mwenye ushawishi, kwani upande mwingine Hassan Joho anajipiga kifua kutikisa Pwani. Mambo yakiwa haya, Pwani itegemea upande upi kwenye kinyang'anyiro hiki kijacho? Ann Ngugi, KTN Leo, Nairobi.